Bwana, leo nimeamua nikuletee mastori ambayo yanahusu swala zima la Marioo na bwana Chino. Chino Wanaman, Chino kama Chino. Swala ambalo limeweza kuleta sura mpya kwenye mitandao ya kijamii. Na hii ni baada ya Marioo kuibuka na kuandika mengi sana. Bila shaka hapa kati kuna vitu vilikuwa vikiendelea na hatumuoni Marioo akiwa na Chino wala Chino kuwa na Marioo. Kama utakumbuka, kuna pati alifanya Chino nyumbani kwake, lakini hatukumuona Marioo wala hatukuwaona wale madansa wawili ambao wako na Marioo, na hapa katikati walikuwa na Chino Wanaman. Chino! Lakini hilo swala lilichukua sura nyingine badala ya siku Chino kuchukua tuzo ya msanii chipukizi, tuzo ya TMA, Tanzania Music Awards. Hasa kati ya watu waliowashukuru, watu walitegemea angemtaja Marioo, lakini hakumtaja Marioo kama watu walivyodhania. Hii ikachukua nafasi kubwa sana ya watu kujadili kwa nini hajamtaja Marioo. Na yeye akaja kusikika akifanyiwa interview kwenye Excel na akisema yeye kwa nini hakumtaja Marioo kwenye zile tuzo. Sasa baada ya hapo imempelekea Marioo akaja kuandika mitandaoni na kusema kwamba, ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsapoti. Ili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much. Na mimi pia ni binadamu bwana. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anidharaulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao. Mimi nikakaa kimya, baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe. Lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliwahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeni hizo maiki na kamera zote awaeleze nini kibaya niliwahi kumfanyia na waruhusu. Bwana Marioo ameweza kusema hivyo na kwamba amesema kwamba amewaruhusu waandishi waweze kumpelekea Chino Wanaman maiki pamoja na kamera ili aweze kueleza nini ubaya ambao alikuwa naye yeye na Chino Wanaman, Chino kama Chino. Pia alivyokuwa hospitali aliandika kwenye peji yake na kusema hii chuki imetokana na nini sasa? Mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita. Kwa sababu pia yapo maneno tunayasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefikia huku? Naomba mumuulize, nimewaruhusu. Bila shaka hayo ndo aliyoposti Marioo na yamefanya watu kuchukua tensheni kubwa sana. Wameshtuka kwamba ni nini kinachoendelea. Yaani sio mimi tu, hata we mfuatiliaji na msikilizaji wa Ropai Online TV, na amini hivi kwamba unataka kujua ni nini ambacho kinaendelea kuhusu Chino na Marioo. Bila kusahau, ili wa kwanza na mjanja zaidi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mtangazaji wako ni Hadija Hussein Sufiani kutoka Ropai Online TV.